E bwana, mambo vipi? Ni headline za Shilole. Shilole ameonekana na dalili zote za kuashiria kurudi tena katika ndoa. Tunafahamu kuwa Shilole ametoka kuachana na mumewe ambaye ni Uchebe miezi kadhaa iliyopita. Hii ni baada ya kuwa na migogoro ya muda mrefu na mwishowe Shilole kuamua kuachana na mumewe huyo baada ya kupata kipigo cha muda mrefu, na mwishowe akaonekana kuchoka na kuamua kuachana na mume wake ili kila mtu aendelee na maisha yake. Na hapa katikati imeonekana kuna drama nyingi sana baina ya hawa wawili, yani Shilole na aliyekuwa mume wake ambaye ni Uchebe. Uchebe ameonekana kubadilika sana na kuwa na tabia tofauti tofauti, akionekana na wadada mbalimbali. Hii yote ni kutafuta kiki au kumuumiza Shilole. Na Shilole pia naye amejibu mapigo kuonekana na kijana huyo ambaye inasemekana tu ndio atakayemvisha pete hiyo tarehe 20 siku ya birthday yake Shilole. Shilole kwa sasa anatarajia kutimiza miaka 33 kutokana na amezaliwa mwaka 1987 na sasa anatimiza miaka 33 siku ya tarehe 20, na siku hiyo ndipo inaposemekana atavishwa pete na mchumba wake huyo. Mtu anayetarajia kumvisha pete Shilole si mwingine ni kijana ambaye aliyekuwa anaonekana naye katika picha tofauti tofauti, ambaye inasemekana ni photographer wake, ambaye Shilole alikuwa akiulizwa ni nani yake, anasema tu ni mpiga picha wake, na huyo kijana akiulizwa pia anakana kuwa hana mahusiano yoyote na Shilole bali ni mpiga picha wake tu. Kijana huyo anafahamika kwa jina la Romi, na kijana huyo pia inasemekana alikuwa amekwisha oa na ameachana na mkewe hivi karibuni tu. Hii ni baada ya yeye kuonekana na picha tofauti tofauti akiwa na Shilole, ndipo inasemekana imepelekea ugomvi baina ya familia yake kati yeye na mkewe, na yeye na mke wake wana mtoto mmoja, na mpaka sasa inasemekana ni wameachana baada ya kuwa close na Shilole. Lakini watu wamemjia juu Shilole na kumwambia kuwa anatakiwa apumzike kwa sasa kutokana tu na ni muda mfupi tu ametoka katika majanga haya na sasa anataka kurudi tena, kwa hiyo anatakiwa apumzike. Lakini ili kuthibitisha hilo, kuna mwanahabari wetu mmoja ambaye ameposti na kusema ya kuwa haya sasa kumekucha, dada yenu kavalishwa pete ya uchumba, tena ni tarehe 20 tu anatarajia kuvalishwa siku ya birthday yake. Huu mdomo ndio unaonifanya nakosa mialiko. Bwana, paparazi kaamua kujitoa kimasomaso, anabeba goma mazima, sijui chawa atakuwa na hali gani jamani. Hapa anamaanisha ni Uchebe, yani Uchebe atakuwa na hali gani baada ya kusikia Shilole anataka kuolewa kwa mara nyingine. Tunajua baada ya kuvalishwa pete ya uchumba, hapo kitakachofuatia si muda mrefu itakuwa ni ndoa tu. Sasa Shilole ametoka kwenye ndoa sio muda mrefu, na ndoa hiyo imemshinda kutokana na vipigo kwa kutoka kwa bwana Uchebe. Na sasa dada yetu Shilole anaonekana kutaka kurejea tena katika ndoa. Je, wewe unamshauri nini? Abaki aendelee kurejea tena kwenye ndoa ama abaki kuwa single? Lakini haya ni maamuzi yake. Watu wengine hawapendi kuwa katika mahusiano ambayo hayako official. Wengine wanapenda kuwa na mahusiano ambayo yanajulikana mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana ameamua kuweka mahusiano hayo public na kuyaweka wazi na yawe mahusiano ya kweli kabisa mbele za Mungu ili asitende dhambi. Na wengine wanataka kujihakikishia kabisa kama mahusiano haya ni ya kwangu mwenyewe, kuwa mtu huyu niliye naye ni wa kwangu. Maybe hataki kuwa kujificha ficha, mahusiano yatakuwa ya watu wengi ama yatakuwa tofauti. Kwa hiyo Shilole ameamua kurudi tena katika mahusiano ambayo yanasemekana itafikia steji ya ndoa kabisa, maana kama hiyo tarehe 20 atavishwa pete ya uchumba, hapo kitachofuatia si muda mrefu itakuwa ni ndoa tu. Lakini Shilole tunaona maamuzi hayo kama ameyafanya haraka hivi kwa sababu ametoka tu katika ndoa hiyo hiyo sio muda mrefu, hata mwaka haujafika, tena anataka kurejea kwa mara nyingine.
Au labda anafanya hivyo kwa kumkomoa ex wake ambaye ni Uchebe, au anafanya hivyo kwa mapenzi yake mwenyewe, hatuwezi kujua. Lakini watu wengi wanasubiri kwa Uchebe atajibu nini au atajisikiaje kusikia Shilole anatarajia tena kuvishwa pete ya uchumba, na tutasikia tena punde tu atafunga ndoa, maana pete ya uchumba ndio kitu cha kwanza, ndoa ndio inafuatia. Kama ameshaanza kuwa na matarajio ya kuvishwa pete ya uchumba, basi ndoa itakuwa hivi karibuni. Hebu tusubiri kitakachojiri. Bwana Uchebe kwa upande wake itakuwaje, na hiyo pete ya uchumba itakuwaje? Hiyo siku watu tunaisubiri kwa hamu, nini kitakachojiri? Sisi kama kawaida tutakuhabarisha na tutakuletea nini kitakachojiri. Ni hapa hapa Rau Media.